Wa vikundi.
Sisemi haya kwa sababu leo sipo Simba.
Ebana, story kubwa kunako mitandao ya kijamii ni kuhusu connection, na siku ya leo imekuwa topic kubwa sana ambayo watu wanaiongelea, na kuna picha za huyu dada ambazo zinasambaa mtandaoni ikisemekana kuwa ndiye mhusika mkuu wa connection hiyo. Sasa baada ya hiyo video kwenda viral, nimekuletea vichekesho mbalimbali vinavyohusiana na connection hiyo, na tukianza na video hii ya Mr. Mwanya kutokea kule TikTok.
Hii hapa haina kosa. Wewe uhusiki. Wewe uhusiki. Ehe. Hii hapa hii Fanta Orange na hii hapa Mirinda nyeusi. Energy wewe uhusiki, wewe uhusiki. Wewe uhusiki. Nyinyi ndio mnaohusika. Mashuba miti, twendeni huko. Nina jambo na nyinyi leo. Ndio nyinyi hizi chupa hizi. Hizi ndo za kuna nini hizi. Wewe vipi wewe? Vipi? Unajua hizi chupa zinafanya fanya nini? Kwa nini? Kwa nini? Utajua mwenye nitakuja kukupa story.
Wewe rudisha hizo chupa.
Kuna hapa.
Rudisha hizo chupa.
Hizi ndo zinafanya leo na leo. Bameti. Tunaanza kuzalishana zalishana wanaume wenyewe tupo afu hatuna hata misimamo afu wanaanza kutuzalisha zalisha chupa Fanta Orange, Fanta Orange, Pepsi, Pepsi, Shuba miti.
Baada ya huyo Mr. Mwanya, nimekuletea huyu jamaa ambaye yeye alikuwa anajaribu kufungua mirinda nyeusi kwa mdomo. Sasa unajua nini kilimtokea jamaa yetu? Mcheki huyu hapa.
Nchi na vijana wa ovyo sana. Vijana hao kutana nao kwenye presentation darasani, interview za kazi.
Kwa jamaa huyu hapa ambaye yeye amegoma kabisa kununuliwa Fanta wala Mirinda baada ya kupewa ofa kutokana na video ama connection ambayo imevuja mtandaoni, na nadhani alibahatika kuiona. That's why alipopewa ofa ya Fanta na Mirinda alikataa huyu jamaa.
Wewe mzee.
Ale boy.
Ninunulie mimi soda mjinga.
Wewe mwanangu mpatie mirinda nyeusi huyu jamaa.
Mirinda nyeusi, wewe sinywi mirinda nyeusi, nazijua hizo. Mtandaoni zimesambaa we.
Nani jamaa? Basi mpatie Fanta kakangu.
We, Fanta si ndo wale kula na Doto. Oa, nipe stone tangawizi.
Ah, mimi kama stone tangawizi silipi bana. Mimi nalipa mirinda nyeusi tu.
Nini? Kwa nini unalazimisha ninywe hii?
Ah, basi unaona utaki.
Hii chupa mpya. Hii ndo yenyewe, hii chupa mpya.
So kaka tu, hata huyu mrembo kabisa amejitokeza naye baada ya kukutana na connection hiyo kunako mitandao ya kijamii, na haya ndio yalikuwa maneno yake. Naomba tumalize na hii hapa, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yetu. Bana, mimi naitwa Modu Lada, naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata updates zote. And I'm out.